Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube chaneli yako pendwa kabisa ya Leo Leo TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii unaweza ukasubscribe hapo, lakini pia uka turn on notification kwa ajili ya kuwa unapata habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, yani kukomenti chini ya video hii. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuona katika habari picha hizi nilizoweza kukuandalia ni kwamba unamuona Mheshimiwa Spika Job Ndugai ambaye aliweza kumfuta ubunge Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kupitia tiketi ya Chadema na kumwandikia mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Taifa kwamba jimbo la Singida Mashariki lililokuwa likiongozwa na Mheshimiwa Lissu liko wazi, na hivyo Mheshimiwa mwenyekiti huyo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuliweka mikononi sasa mwa wanasiasa ili waweze kupata mwakilishi wa jimbo hilo. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuona katika habari picha hapa, sababu ambayo kubwa iliyoweza kumvua Tundu Lissu ubunge ni kwamba Mheshimiwa Spika hakuwa na taarifa ya Mheshimiwa Tundu Lissu yuko wapi, ili hali kila Mtanzania anafahamu Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba yuko anaendelea na matibabu yake nje ya nchi, lakini sasa amekuwa akionekana katika nchi mbalimbali, lakini pia katika vyombo vya habari mbalimbali duniani. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuona katika picha hii, huyu ni mkuu wa wilaya ya Ikungi. Basi ndugu mtazamaji, habari tulioipata hivi punde kuhusiana na mkuu huyu wa wilaya ni kwamba ameweza mkuu wa wilaya Ikungi mkoa wa Singida Miraji Mtaturu ameweza kushinda kura za maoni kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kupata kura 396 kati ya kura 634 ambazo wataalamu wanaziita ni sawa na asilimia 63 kutoka kwenye asilimia 100. Basi Mtaturu ndiye atakayesimama katika kinyang'anyiro cha kuwania ubunge wa jimbo la Singida Mashariki baada ya Tundu Lissu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuvuliwa ubunge mnamo mwezi wa 6 tarehe 28. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kampeni za uchaguzi katika jimbo hilo zinatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2019, na siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 31, siku moja baada ya kampeni ambayo itakuwa ni tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2019. Basi ndugu mtazamaji wangu, usiache kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante.